Ewe muridi, ewe muridi.
Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammad sayyidil khalqi wa imamihim wa dalihim ala Allah wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin. Amma ba'd, tungali katika vikao vyetu vya Ewe Muridi sehemu yetu ya pili season 2, tukimwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atimize haya tunaoyazungumza na kuyaeleza katika kipindi chetu hichi, ayatimize katika kheri na aturuzuku ikhlas, usafi wa moyo katika yale tunayoyafanya, na haya ambayo tunayaeleza insha Allah Ta'ala ajalie kabul, iwe itakubalika katika jamii ambao tumeyakusudia, kabul ambao inatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile iwe haya tunayoyaeleza iwe ni manufaa baina ya viumbe vyake Mola Subhanahu wa Ta'ala, na atulipe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khairi na atusaidie katika kila ambacho tunakitenda na kile ambacho tunakifanya katika kipindi hichi. Yamepita katika vipindi vilivyokuwa vimetangulia hapo awali tukizungumzia al-aqaba al-ula, mlima bonde wa kwanza na mlima bonde wa pili, na sasa tuko katika mlima bonde wa tatu. Na katika mlima bonde wa tatu tumezungumza tukisema ni al-awaiq, ni viziwizi, na tumekusha kueleza kuwa viziwizi viko sampuli nne. Kuna dunia, tunao viumbe, tunaye shetani na vile vile tuna nafsi. Mazungumzo yamepita katika vipindi vilivyotangulia. Katika kipindi cha kwanza tumezungumzia mazungumzo yanahusiana na viumbe, na tukaelewa kuwa matatizo yote yanahusiana na viumbe, matatizo yenyewe yako katikati yetu sisi na viumbe. Tunapokuwa tunashughulika kuwatizama wanadamu na viumbe, inakuwa ni hijab na kiziwizi kinachotuzuia sisi na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuepushie maradhi haya na atuweke katika hali inayostahiki. Na tukaeleza kuwa udhaifu unaopatikana uko kwetu sisi, sio maana wale watu ambao wanatuziba sisi na Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio wenye matatizo, la, bali sisi ndio madhaifu. Zamani tunapoketi nao wanatuvuta na kutuweka katika hali iliyokuwa mbaya zaidi. Wa illa fal asl, asili ya mambo yote, alladhi yastaqiru haluhu ma'a Allah, yoyote yule ambaye kwamba amekuwa na msimamo mzuri zaidi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, yartaqi, hupanda daraja juu zaidi, alladhi tatahadhabu nafsuhu al-amara, nafsi yake inapata kupata mafunzo na kuweza kuingizwa katika tahdhib, usafishaji na maandalizi ya kuweza kutakasa nafsi ambayo ni yenye kuamrisha mabaya. Suhbatuhu lilkhalq, akifika katika daraja hii, kusuhubiana kwake na watu jumuiyatan ala Allah huwa ni sawa, kwa sababu anapokusanyika na watu waliokuwa ni wazuri anapata nuru ya yale mianga na mazuri ambao waliokuwa nayo, akazidisha katika moyo wake, akazidi kupanda daraja. Na anapofungamana na watu ambao kwamba ni waovu, yeye akaweza kuathiri ile jamii au wale watu waliokuwa waovu, wakaweza kupata nuru yake na wakaweza kuongoka katika njia iliyokuwa sawa. Huyo ndio mtu ambaye kwamba alikuwa ni mustaqim, amekuwa na istiqrar mzuri sana hali yake na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumekwisha kueleza vile vile katika kipindi kilichopita, katika mazungumzo yetu ya mwisho, ilikuwa ni namna gani tunaweza kutatua kiziwizi cha viumbe ambao wanatuzuia sisi kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wao wanakuwa ni viziwizi katika njia yetu ambao ni mwenendo wa kutufikisha na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema utatuzi wake na namna ya kusuluhisha yaliyoko baina sisi na watu na viumbe ni al-uzla, kujitenga. Na tumekusha kueleza Maneno haya katika kipindi kilichotangulia tukasema kuna uzla dhahira, kuna kujitenga kulokuwa kuwazi kabisa, na kuna vile vile uzla batina, kujitenga kulikokuwa kwa ndani zaidi. Na uzla takhtalifu biikhtilafi zamani wal makan wal hal, kujitenga kwa tofautiana kama vile mtu alivyokuwa mahali ama kulingana na zama maalumu na hali yake vile alivyo. Kwa hivyo zile tunazosema uzla zinaweza kuwa ni tofauti kutokamana na ile hali aliyokuwa nayo ama zile zama anazoishi au pahala ambapo anapoishi. Ama taathiru zaman, ama athari inayopatikana kutokamana na zama ala aluzla, fama yaghlabu ala ahli zamani fi kulli asr. Hii aghlabia katika kila zama kunao watu ambao lilasaf wanaathiri. Azamanu alladhi yaghlibu fihi ala nnasi alkhair, kunao zama ambazo kwamba ndani yake kumejaa zaidi khairi, watanasuh fiha, na kunasihiana ndani yake, na kuamrishana mazuri na kukatazana mabaya, na ukweli na fungamano kati ya mtu na mtu na Mola kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hizi zama mara nyingi huwa ni zama ambazo kwamba ni za kheri. Kwa hivyo mtu anaambiwa ingilia watu, kaa pamoja na watu, interact na watu, kwa sababu hizo zama zilikuwa za hapo awali, na penginepo yaweza kuwa kuna shibu, kuna sampuli ya baadhi ya majumba na baadhi ya mujtama community, hali hii inaweza kupatikana. Kwa hivyo hali hii inapopatikana katika zama kama hizi, basi uzla haifai, kwa sababu utakapoonekana na jambo mbaya utaelezwa, utanasihiwa, utaonekana una jambo ambalo kwamba haliridhishi Mola Subhanahu wa Ta'ala, utaamrishwa, na hali hii itakuwa ni hali nzuri. Waqad yakunu hadha zaman mutaalliqu bilmakan, hata hivyo hiyo zama pia inaweza kuwa imefungamana hata na sehemu. Fayakunu fi zamanin muayyan, inaweza kuwa katika zama maalumu, fi lmantiqa alfulaniya, zama maalumu, sehemu maalumu. Hadha haluhum, hivi ndivyo hali yao ilivyo. Sehemu fulani ukienda wewe utapambana na hali ya watu sampuli hii, wakatazana maovu, waamrishana mazuri, wananasihiana, wanafungamano kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo katika moja ya mambo ambayo kwamba yanaweza kupatikana. Mara maana vile vile yamepita katika vikao vilivyotangulia hapo awali, anna hadhihi mazlaqatu shaitan. Mfano wewe ukija utapumbaa, mfano ukaona pengine watu ni sayiun, wale watu ni waovu, watu hawana mipango. Hii ndiyo mazlaqatu shaitan, yani mtelezo ambao shaitani hutumia ukateleza ukaingia katika maradhi miongoni mwa maradhi ya shuuria, ya kujihisi na kujiona, ukaona pengine wewe masha Allah ndio mtakatifu kushinda wengine, au wewe ndio una dini zaidi kushinda wengine. Na hii ni moja katika matatizo ambayo yanaweza kutatiza mawasiliano yetu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. An-nitaq kulli au juz'i, kunao vile vile nitaq ambayo kwamba ni ya kote kabisa au nitaq ambayo kwamba ni ya sehemu. Yani uzla, ima unaweza kuachana na watu ukawatenga watu 100%, hutaki habari zao watu wote, na inaweza fika wakati ikawa ni baadhi tu ya watu. Uzla juz'ia, mfano wa nitaq inayofahamika na alkulliya. Tuanze na alkulliya, alhalatu allati tadkhulu fiha albalda au albalad, ni hali ambayo kwamba unaingia katika nchi, ala sabil mithal bifitnati haraj wal maraj, umeingia katika nchi kuna mauaji, kuna vita, na utakuja kuona pota hili na pote hili wapigana wote, na lengo kubwa wao hawapigani katika hawa wako katika dhalla au hawa wako katika hidaya, bali wote wanapigana kwa sababu ya dunia. Mimi nataka utawala na huyu ataka utawala, mimi nataka ukubwa na huyu ataka ukubwa. Utapata mbana pengine majopo haya yote yanapigana na maslahi yote yao ni kwa sababu ya dunia. Kwa hivyo katika hali hii wewe unaambiwa ni uzla alkuliya, unajitenga na wao wote.
Unakaa mbali nao kwa sababu hakuna kheri katika jopo hili wala hakuna kheri katika jopo hili. Basi wewe unatakikana uwe mbali na wao moja kwa moja, kwa sababu wasije wakakutokomeza katika hali waliokuwa nao ambao haimridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa hunaka uzla juz'iyya, kama vile vile kuna namna ya kujitenga kwa sehemu tu maalum, bimaana ta'tazil an qalibi shar, yani wewe wajitenga tu na ile sehemu ya shari. Indama yakunu maujudan, ile sehemu inapokuwa ipo, basi ile sehemu inakuvutia wewe katika shari. Mfano vikao vya shari au vikao vya munkar au pengine disco mfano, ama bar mfano, au mikahawa ambayo kwamba inajulikana ni mikahawa ya kufanya mambo ambayo kwamba sio mazuri, na wewe ukionekana pale ama ukiona ile jalsa utajikuta moyo wako wajivuta tu kwenda katika ile hali. Basi wewe itabidi manatik, sehemu fulani na watu fulani uweze kujitenga. Hii inaitwa kujitenga kulokuwa kiasi tu, aljuzia. Thumma hunaka nau'un akhar, pia kuna sehemu au kuna sampuli nyingine min mafhumi al-i'tizal inayofungamana na kujitenga, wa huwa ma yataallaqu bi sha'ni al-'am, ni jambo linalofungamana na al-'am. Al-'am ni mambo ya ki government, mfano mambo yanahusiana na jamii, mambo yanahusiana na raia. Yaqulu an-nabiyu alayhi salatu wassalam, atuambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, miongoni mwa kujitenga ambapo kunahusiana na jamii, ikiwa mtaona sifa hizi, anasema idha raaita shuhan mutaan, mtakapomuona mtu ambaye kwamba ana shuhan, ni mtu mwenye choyo, mtu mwenye pupa mbaya zaidi, mutaan ndiye anayesikizwa, wa hawan muttabaan, na mtu mwenye anaenda na hawa yake, anakwenda na system yake anavyojisikia, wa dunia mu'tharatan, na wale ambao kwamba wanatoa kwa ajili ya dunia hata bila kujali umaskini, wa i'jabu kulli dhi ra'yin bi ra'yin, na mtu ambaye kwamba ni mu'jab, ni mwenye kupendezwa na rai yake bila kusikiza rai ya mwingine. Fa alaika bi khuwaisati nafsik, Mtume anatuambia katika hali hiyo jitenge wewe na khuwaisati nafsik, yani wewe na mkeo, wewe na wanao, na wale walioko chini yako, na wanafunzi wako, imamu, na wale ambao kwamba ni maamuma wako. Wada min amri al-amma, asema Bwana Mtume Muhammad, na katika hali hiyo wachana na mambo yote ya kijamii, achana na mambo yote yanahusiana na community. Fa inna baina aidikum ayaman, mbele yenu kuna masiku, tuqaddamu alaikum sinun, mtajiliwa na miaka khadaa, miaka ya kuhadaa, si ya ukweli. Yusaddaqu fiha alkadhub, yule mwongo zaidi ambaye kwamba ni jitu jirongo zaidi ndiye atakayefanywa ndio mkweli wa watu. Wayukadhabu fiha saduq, na yule ambaye kwamba ni mkweli zaidi atafanywa ndio jirongo wa watu, picha itabadilishwa. Wayutamanu fiha alkhaun, yule ambaye kwamba alikuwa ni mwaminifu atafanywa ndio mwenye khiana, na yule ambaye kwamba alikuwa na khiana ambaye kwamba haaminiwi na mali ya jamii na ya umma ndiye amefanywa ndio mwaminifu zaidi. Atuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wayatakallamu fikum ruwaibidha, na atazungumza kati yenu nyinyi arruwaibidha. Wakasema masahaba, wama ruwaibidhatu ya Rasulullah, ni nani huo ruwaibidha? Akasema atafihu, mtu mpumbavu, minan nasi, kutokamana na watu, yatakallamu fi sha'ni al-amma, atakuwa anazungumza mambo ya kijamii. Mtu mpumbavu hana hata akili, hana hata uhodari, hana hata maarifa, amewekwa yeye ndio kiongozi, anafutu masala, jamaa hii ndio sheria, jamaa hivi ndio vile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia tukijiliwa na hali kama hiyo, basi tujitenge, tusikubali mambo ya kijamii kwa sababu hali yake itakuwa mbaya. Atuambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fayadhillu nasa, atawapoteza watu, fayudhilluhum, fayadhillu nasa, atawapoteza watu, wayudhilluhum, na wapoteze, au yuharidhuhum ala su, ama awasukume katika kufanya mabaya, au yanhahum ala alkhair, au awakataze kufanya khairi. Hii ni marhala.
Na tukitizama leo katika ulimwengu tunaishi, utakuja kuona sifa hii ya kiutumi. Maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaelezwa shuhan mutaan, aliokuwa na pupa na anasikizwa, aliokuwa na tamaa. Leo kuna watu wanatamaa kuiba mali ya watu, wanatamaa kuiba, kunyang'anya tu yeye tu, na ndio leo yeye amepewa mahakama, ndiye mwenye kusema, ndio mwenye kufanya kadha wa kadha. Hii ni hali iliyokuwa mbaya zaidi, na katika hali hii tunatekana tujitenge na masala ya ki government. Tunatoa wapi maneno haya? Maneno haya maana yake anatueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kuweza kufafanua zaidi maneno haya, anatuambia latunqadhanna ura alislami urwatan urwa, zitatenguliwa vile vigingi, vitatenguliwa ama vitavunjwa vigingi ama zile tunazoziita imad, misingi ya kisheria na ya Kiislamu, urwatan urwa, msingi baada msingi utavunjwa. Kullama nuqidhat urwa, kila msingi ukivunjwa, tamassaka nnasu billati taliha, watu hufuatiliza wakashika msingi mwingine wakauvunja. Anatuambia awaluhunna naqdhan, msingi wa kwanza utakaovunjwa alhukmu. Hukmu maana yake ni nini? Ni government leadership. Zitavunjwa zote, kutakuwa hakuna misingi inahusiana na utawala. Uongozi ambao kama unafaa kuwa katika serikali utapotea. Awaluhunna naqdhan alhukmu wa akhiruhunna naqdhan as-salah. Jambo la kwanza litakalovunjwa ni hukmu ya kisheria, ki government, na mwisho wake watakwenda kufuatiliza swala. Leo tuangalie mahakama yetu, hata mahakama ya kikadhi, mahakama mengine ambayo kwamba yananasibishwa na dini, utakuja kuona ni uchache uloje ndani yake kupatikana uadilifu ambao kwamba umetangazwa na umeamrishwa na Uislamu. Na hivyo hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza akieleza, sayali amrakum wulatun au umaraun au ummalun, yani watatawala ama watawatawala nyinyi watawala ama maamiri au wafanyikazi, kwa ikhtilafu ya riwaya na zote ni sahihi. Anasema taarifuna minhum watunkirun, watu ambao mnajua tabia zao na sheria zao na nidhamu zao ni mbaya, na pia wanao sehemu ambao kwamba ni mzuri, yani wamechanganya. Kuna baadhi ni nzuri wanachofanya na kuna baadhi ambayo ni mbaya wanaofanya. Qalu, wakasema ya Rasulullah, hal nunajizuhum, basi sisi bana, ikiwa hali yao ni hii ya Rasulullah, kwa nini tusijitenge sisi, tuache haya mambo na tusiwasikize, tusiwafate katika kile wanachokifanya, kwa sababu sifa zao zimechanganyika, kuna nzuri na mbaya. Qala Rasulullah. Na hapa kuna maelekezo mazuri ikhwani fillah, tunafaa tusikilize, hususan katika wakati ambao kwamba kathura fihi laghat, kila mmoja hujizungumzia na kujieleza. Rasulullah anatupa uongofu, anatupea mwongozo mkubwa, anasema la, msikatae kufuata maamrisho yao wala msijitenge nao moja kwa moja. Atiuhum, wasikilizeni na muwatii. Ma aqamu salata fikum, madamu munaqimu sala, mnasimamisha sala. Siku zile tutakapoambiwa hakuna tena kuswali, mtu akionekana anaswali ndio khalas, hayo yatakuwa masala mengine. Lakini madamu kuna swaliwa, tunafaa tuwasikilize wale ambao wanatutawala, madamu tunaswali ndani ama hatukunyimwa haki ya kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Madamu swala tuqamu atiuhum, madamu swala inasimamishwa watiini, ay fi ghairi maasiyati llah, yani tumtii yule mtawala wetu madamu yale atakayotuamrisha si kinyume na sheria ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. La, akituamrisha kinyume na sheria tunafaa tukatae moja kwa moja. Akituamrisha yale ambayo kwamba hayagongani na sheria tutamtii moja kwa moja. I'tizalu hadha al-amr, kujitenga na sampuli ya maana haya, almutalaba fi sulta bilhukm. Jambo la kwanza ni kujitenga wewe kwenda kutafuta ukubwa na kupata vyeo katika sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila anaingia katika haya masala yanayohusiana ya government na mengineo ni kuchache kulikuwa kukubwa yani ni kuchache sana umpate mtu ni mustaqim, Ni mtu ana msimamo wa kisawasawa, msimamo ambao kwamba ni wa uadilifu, kwa sababu haya ndiyo mambo ambayo kwamba yamezoeleka katika utawala ambayo tunauelewa. Hata hivyo, kuna kaida, kuna msingi ambao tunafaa tuishi nao zamani tunapoishi katika maisha haya ambao tunaishi nayo. Anatuambia Sayyid al-Habib Ali al-Jufri, khudhu hadhihi al-qaida, chukueni huu msingi, wahawilu an tanziluha ala alwaqi'i, na tuweze kuiteremsha hii ni kaida na msingi katika maisha ambao tunaishi. Anatuambia Sayyid al-Habib, sunnatu min sunnati llahi fil kaun, miongoni mwa utendakazi katika utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huu ulimwengu, anna almasafata baina alhakimi wal mahkum, kuwa ile gap na nafasi kati ya yule mwenye kutawala na yule mwenye kutawalwa, yani raia, fil khairia la takunu kabira, hakuna masafa makubwa kati yao katika khairi. Yani nini maana yake? Ina maana watawala wa nchi, watawala wanaotutawala sisi wamezalikana kutokamana na community yetu. Leo tukizungumza tukisema mfano kiongozi fulani ni mwizi, ametoa wapi huo wizi kama hakuusoma kutokamana na mazingira yetu? Ainama takunu, vovote nyinyi mlivyo, yuwalla alaikum, ndivyo mtakavyotawaliwa. Ikiwa nyinyi ni corrupt nation, ikiwa nyinyi ni mafisadi, ikiwa nyinyi ni wevi, nyinyi ni watapeli, msitarajie malaika toke mbinguni kuja kuwatawala. Ina maana ule utapeli, ule uwizi, ule uporaji ambao kwamba tunaishi nao hivi hapa, ndio mmoja katika sisi atakuwa kiongozi. Kwa hivyo hakuna masafa na gap kati ya yule mwenye kutawala na yule anayetawalwa, kwa sababu yule kiongozi amezalikani kutokamana na ile jamii. Birraghmi min anna al-ahda kana qariban, hata hivyo, hata kama pengine ile sehemu ilikuwa ni karibu na wao, kama kwa mfano masiku ya Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, kana bainahu wa baina al-khilafa ar-rashida, ilikuwa kati yake na kati ya khilafa rashida kina Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar na Sayyidina Uthman na Sayyidina Ali na Sayyidina Al-Hasan, ilikuwa ni masafa kati ya watu 6 ama 7 au uchache wake. Inavyoelezwa katika khilafa ya Sayyidina Umar bin al-Khattab, alivyoshamiri, alivyojitahidi, alivyokazana katika kutekeleza ahadi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, alisuluhisha yaliyoko kati yake yeye na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasuluhisha baina yake na waja. Yani yaelezwa kuwa ilikuwa watu wakienda zao Maka wakitufu na zile mali, wanamtafuta ni nani watakempa katika maskini, hasipatikane katika khilafa iliyokuwa ya Sayyidina Umar bin al-Khattab. Bali katika mifano inayopigwa katika khilafa ya Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, huyo ni katika tabi'in, hakuwa sahaba, alikuwa ni katika tabi'in, lakini alikuja baada ya karne, baada ya miaka 100 takriban, akawa yeye ni khalifa, akatawala khilafa iliyofanana kama khilafa ile Rashida ya Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali na Sayyidina Uthman na Sayyidina Al-Hasan, bali wanazuoni wanamuita mujaddidul qarni al-awwal, ndio yule mtu wa kwanza alokuja kuleta picha sahihi ya khilafa Rashida aloiwacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano unaopigwa, inasemekana hata mbwa mwitu aliwacha kumshambulia mbuzi na ng'ombe. Mbwa mwitu, yani unaweza kuona mbwa mwitu ameketi hapa analisha na hamshambulii mbuzi, na mbuzi yuko hapa kando yake yalisha, hamshambulii mtu. Yasemekana katika masiku yaliyopita, na watu wengi mara nyingi katika sampuli hii huwa hawadumu. Wewe unapokuwa ni mkweli, unataka kupeleka mambo yanavyotakikanwa, unataka kupeleka haki inavyotakikana, si mara nyingi kudumu katika jamii. Sio wengi wanaotaka uwe mkweli, sio wengi wanaotaka uwe mwadilifu. Hata hivyo, huyu bwana baada ya miaka 2 akafa, akauawa, alitiliwa sumu katika chakula chake. Mmoja anasema tulikuwa tumeketi sisi usiku tuzungumza gumzo katika ruaa, wale waindaji na wale wachungaji, manake mara nyingi ilikuwa Waarabu ni wachungaji.
Usiku angalia mbuzi wao wa hakadha, pengine hawana boma, na kwa sababu ya uadilifu boma hata porini hapa kuna simba kuna nani, hawezi kuvuka kuja hapa kwa sababu simba alipata haki yake kule, hakuwa na haja ya kushambulia huku, na hawa walipata haki yao, hawakuwa na haja ya kwenda kushambulia wanyama, kwa uadilifu wa khilafa ya Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz. Lakini mara akamuona mbwa mwitu amemshambulia mbuzi wake, akainuka akasema, hii ni dalili tosha ya kuonyesha Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz amefariki. Wajamaa akasema, nini dalili yako? Akasema kwa sababu katika khilafa yake kulionekanwa mbuzi analisha karibu na mbwa mwitu na mbwa mwitu hakumshambulia. Leo mbwa mwitu amemshambulia, inamuonyesha yule alokuwa mwadilifu ameondoka katika huu ulimwengu. Kwa hivyo ndugu zangu, katika hali hii tunamuona Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz aslaha fima bainahu wa baina Allahi fa aslaha Allahu lahu fima baina dhi'b wal ghanam. Alisuluhisha, akatengeza yale yaliyokuwa kati yake na Mola, Mwenyezi Mungu akatengeneza yale yaliyokuwa kati ya mnyama mbwa mwitu na mbuzi au kondoo. Lakin hadha arraqi, huu ambao kwamba tunauzungumzia kutokamana na utukufu wa uchamungu katika asri au katika zama za Sayyidina Umar ibn al-Aziz. Iqra'u tarikh, someni tarikhi mwangalie. Hum yaatuna bijanib, watakuja na sehemu moja hii na sehemu nyingine hii, lakini daima dawama mtu alokuwa na msimamo hadumu. Kaifa udia, someni historia yake, vipi alivyofanyiwa uadui, vipi aliudhiwa, vipi alitukanwa, na hatimaye wakamuua kwa kumtilia chakula cha sumu katika chakula chake. Na walomuua ni kina nani? La ajabu, walomuua Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz ni abnau umumati, yani watoto wa kutoka katika maami zake, baba mkubwa, yani ndugu za baba zake, ndio katika familia kama ni hao walimtilia sumu, kwa sababu anaweza ingia nyumbani, ni cousin brother, ni kakake, ni dadake, akatumwa akaenda akamtilia sumu. Limadha aqulu hadha alkalam? Kwa nini nazungumza maneno haya? Kwa sababu al-uzla allati atahaddathu anha, atuambia Al-Habib Al-Jufri, ile kujitenga ambao anazungumzia hapa, huna taktadhi anna alladhi yuridu an yakuna juz'an min al-islah al-am, ni yule ambaye kwamba anataka kuwa ni suluhisho la jamii. Wewe umeona unataka kuchukua sehemu, pengine ni governor, ili ulete mabadiliko ya kikweli, hauna tamaa yoyote ya shilingi katika nafsi yako, fanya. Lakini kama utakwenda na mawimbi ya watu wanavyofanya, la, achana na mambo hayo, kwa sababu yataweza kukupeleka mahala ambapo sio pazuri. Ndugu zangu, katika mazungumzo haya ambao kidogo ni mazito kiasi fulani, kile ambacho tunakitarajia na tunakisisitiza katika kipindi hichi, ya'tani bi islahi nafsihi. Jambo la kwanza, ashughulike na kusuluhisha yaliyomo ndani ya nafsi yake, yeye mwenyewe ajitengeze. Wa islahi ahli baitihi, na atengeze yale yaliyoko mbele yake nyumbani kwake. Islahi ikhwatihi, asuluhishe ndugu zake, jirani zake, relatives wake wa karibu. Islahi mujtamaatihi, jamii yake na nchi yake. Walau akhadha dhalika minhu sinin wa kana mut'aban, hata kama atochukua miaka nyingi na akachoka, kwa sababu huyu anamfanyia, anamfedhehesha, huyu anamtukana, huyu anamwambia kadha wa kadha, madamu nia yake ni hiyo, basi asimame wima. Manake ataambiwa wewe ni jaban, wewe ni mpole, wewe ni mwoga, wewe upendi vita, wewe si shujaa, wewe ni hivi. Utapambana na maneno mbalimbali ambayo yatataka kukukata shauri na kukuondosha katika misingi ya sawa, lakini madamu nia yako ni hiyo, basi elekea, chukua zimam, chukua utawala ili uweze kuleta mabadiliko. Hadha la yani adam al-inkari al-munkar. Hata hivyo, maana haya hayamaanishi usikataze maovu. Hadha la yani ta'atu al-khalqi fi masiyati al-khaliq, wala hayamaanishi umsikilize mtu katika kumaasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hadhihi dhawabit, hapa kuna dhawabit ash-shar'iyya, kuna misingi ya kisheria ambayo tunafaa tuyaweke ili kuweza kufika karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sampuli nyingine, al-uzla Alladhi yakunu mustamiran au muaqqatan. Kuna sampuli ambayo yaweza kuwa ni yenye kuendelea daima dawama, na kuna kujitenga ambapo kunaweza kuwa ni sampuli ya wakati fulani, kwa sababu tabi'atul qalbi annahu yushghiluhu wa yushawishuhu alayhi kathratu ma yaridu alayhi, kwa sababu moyo siku zote hushawishika yale maneno ambayo yanakutana naye. Kwa mfano, akikutana na watu atapambana na huyu anazungumza naye kwa hasira, huyu anazungumza naye kwa kucheza naye, yani kwa dhihaka, huyu anazungumza naye ana maneno ya serious. Kwa hivyo ule moyo unababaika, unakosa pengine mstari uliokuwa wa kisawasawa. Hii ndio tabia ya moyo, lakini akiwa atasimama sawasawa, faqad yahtaju sairu ila Allah subhanahu wa ta'ala ila ya'tazila an-nasa qalilan, atahitajia mwanadamu katika hali hii aweze kuwatenga watu kidogo. Yani kuna wakati mimi nitaketi na nyinyi na kuna wakati ambapo mimi nitahitajia kuwa karibu na Mola subhanahu wa ta'ala. Katika hali ya i'tizal al-muaqqat, kujitenga kulokuwa ni kwa wakati mdogo, ay lau kana lahu ustadh, lau atakuwa na mwalimu ambao tumesema ni mwalimu mlezi almurabbi, aende amuulize shekhe, mimi nitahitajia kuketi pengine wiki moja niweze kusafisha moyo wangu, uniruhusu pengine niende kuswali katika sala za jamaa, niswali salatul jumaa, na baada ya hapo nijitenge na watu. Na tunaposema kujitenga na watu, ule wakati wa kujitenga na watu ni wewe wajishughulisha katika dhikr, katika kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, kusoma, kuangalia yale ambao kwamba si wewe umejitenga na watu, umeketi nyumbani unaangalia movie, umejitenga na watu, uko nyumbani unacheza PlayStation, umejitenga na watu, uko nyumbani wacheza keram. La, wewe umejitenga na watu, na katika kule kujitenga washughulika katika kusafisha moyo wako na katika kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ima kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima kwa kufunga mchana, ima kwa kusoma Qur'ani, ima kwa kusoma masomo ya watu wema na visa vya wema ambao walioshughulika katika hali hii. Na hii ni sehemu ambayo kwamba ni muaqqat. Wewe utajumuika pengine na wafanyikazi wenzako, ukashughulika na wao na kiasi tu kinachohusiana na kazi, haukuzidisha, na mahali unapokuwa free ukawa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kuna al-uzla al-juz'iyya ambayo wengi yakuluna aina najidu sheikh ad-dal ila Allah. Baadhi wanasema tutampata wapi huyo shekhe ambaye atatuelekeza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala? Na hakika ya maneno ni kuwa ardhi hii bado inao mashekhe hata kama ni wachache ambao ni almurabbun, waelekeza watu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kuwa khalwa na kujitenga kuna masharti yake, wanataja wanazuoni katika vitabu vyao. Kwa hivyo huwezi kukosa, nenda uulize huku na kule uweze kupata wanazuoni wa kuweza kukupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utahitajia wakati ambao ni muakata, ni wakati maalumu. Pengine kama umekosa shekhe ala sabil mithali yuko mbali kabisa, tulisema kuna internet, au pengine ukachukua nidhamu, ij'al laka ma'a Allahi saa. Nidhamu yenyewe ni kuwa wewe jitengee wakati, wakati huu uite ni wakati wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, waqtan takhlu fihi birabbik wahdak, wajitenga wewe na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Adaita salawati alkhams, umetekeleza sala zako tano za faradhi, barakallahu fik, Mwenyezi Mungu akubarikie. Je, unao wakati mchache wa kuzungumza na Mola wako? Tenga wakati wako katika usiku wa manane, mlilie Mola wako Subhanahu wa Ta'ala peke yako, zungumza na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni moja katika sifa miongoni mwa sifa za al-khalwa, ujitenge ili uweze kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumnyenyekea. Fadlullahi wasi', na fadhila za Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa zaidi. Waonaje? Annaka idha dawamta ala hadhihi saa, wewe ukadumu kwa wakati ulioitenga usiku wa manane, wamuomba Mola, wamlilia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ay yukrimaka Allahu Subhanahu wa Ta'ala bisaatin tadhuqu fiha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakukirimu katika hiyo saa, kwa saa ambayo kwamba utaweza kupata ladhatul i'tizal wal infikak, Ukapata ladha ya kuwa mbali na watu na ukapata ladha ya shauku kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fatatajawazu alfina, ikapita daraja alfana, ukapita katika daraja ya kumalizika anil khalq ila alkhaliq, ukawachana na watu ukamwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukaisafisha moyo wako mpaka daraja ukaweza kushuhudia mambo ambayo kwamba ma la yarahu nadhiruna, watu wa kawaida hawayaoni. Fadlullahi wasi, fadlullahi wasi, fadhila za Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa. Hata hivyo kuna al-uzla inayojulikana al-muntasifa, kujitenga kulokuwa kunusu, na maana yake tadhhab, watoka, takhtalitu binnas fi salati aljamaa waljumaa, watoka wakusanyika na watu katika sala ya jamaa, katika swala ya juma, waenda waketi pamoja na colleagues wako mnaofanya kazi nao, familia, relatives waliokuwa karibu na wewe, unakwenda unakaa nao, lakini kwa hali nyingine tofauti. Wewe ukaonekana uko pamoja na wao kimwili, lakini roho yako ikawa inashughulika na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani uko nusu nusu, nusu ya mwili, yani mwili wako uko pamoja na wao, lakini moyo wako uko na karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya wanazuoni walikuwa wakisema, watu wanadhania mimi nazungumza nao, lakini hakika ya mazungumzo nazungumza na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani kile ninachozungumza na watu natarajia katika yale mazungumzo namridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hata hivyo kuna al-uzla ambayo kwamba ni alwajiba, kujitenga ambako kwamba ni kwa lazima kabisa, hauna budi. Na hii ni mfano wake, nitaeleza kwa haraka haraka tu. Mfano wale ambao kwamba wamebugia yani ulanguzi pengine wa madawa ya kulevya, ama mtu ambaye kwamba yuko addicted na madawa ya kulevya, yani yeye kivovote akimwona mtu yuafanya mambo ambayo kwamba si sawa, hata bila kumwita, maanake wenyewe wanasema hawa watu huwa ni marafiki ajabu sana. Wale wanaotumia mihadarati ni marafiki ajabu sana. Utakuja kumwona mtu ndio mwanzo ameshuka pengine Uchina ama Amerika, amemuona mtu ashamtambua huyu bwana ni mraibu, na atakwenda kwake atamwambia na atamgawanyia. Kitu gani kilichokwenda kukuzungumzisha na mtu ambaye kwamba usomtambua? Ni kwa sababu umeona ile hali. Kwa hivyo mtu kama huyu ni lazima ajitenge na watu kama hawa, akae katika uzla ili aweze kutengeneza yale yalokuwa baina yake na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kuna almustahaba, ile ambayo kwamba ni ya sunna tu, imependekezwa. Mwenyewe umetaka tu kuketi i'tizal majalisi lagwi, umewachana na majalisi ya kipuzi ambayo kwamba hayana faida, watu huzungumza story ambazo kwamba hazifaidiki, umejitenga. Hii ni mustahab. Yeah. Na kuna almubah, yani haina dhambi wala haina thawabu, ukienda ni sawa, usipokwenda ni sawa. Hizi zote ni moja katika majalis ambayo zinajulikana ni al-uzla, kujitenga nako. Na kuna al-i'tizal al-makruh, kuna i'tizal ambayo kwamba ni karaha. Mfano wewe umeitwa katika mfano kikao ambacho kuna kheri ndani yake, umeitwa, watu wanataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waambizana katika mazungumzo ya kheri, si lazima wewe uende, naam, lakini wewe unapokosa kwenda ni i'tizal makruh, wewe umejitenga nao ambao ni karaha, ni haram, yani ni karaha, ni makruh. Na kuna i'tizal, kujitenga ambako ni haramu kabisa. Mfano wewe ni shekhe ambao watu wote wakutegemea, na kuna watu wanahitajia mfano faida, na hayo maneno wanahitajia kutoka kwako, ama pengine hauko peke yako, lakini nyinyi ni wachache, yule anashughulika na jambo fulani na yule anashughulika na jambo fulani, wamekuomba uende, ni lazima uende. Usipokwenda itakuwa ni uzla ambayo kwamba ni haram, unapata madhambi. Mfano daktari, wewe katika mtaa wetu hakuna daktari ila wewe. Mtaa huu lilasaf kuna mmoja amegonjeka, wewe ni lazima utoke uende kumsaidia hata kama hakulipi, kwa sababu wewe ni tabibu. Na leo lilasafi shadid, katika mazungumzo ambayo yanatusikitisha ni kuwa kuna migomo ima ya walimu au migomo ya madaktari. Shekhe, waona vipi mtu yuafa? Ikhwani fillah, hawezi kumsaidia kwa singizio kuwa mmegoma, ni haram wallahi, unapata madhambi. Au unapata kijana amekwenda katika mji ugenini, amekuja town, pengine ni Nairobi, ametoka katika vijiji ambavyo kwamba vya kimaskini, amechangio changio pesa, Huyu ameuza mbuzi wake, huyu akauza shamba yake, akawekewa pesa katika account. Huyu kijana amelipiwa pesa zake, akapewa nauli, na hizi pesa ni pesa za hostel. Anaketi lilasaf mwaka mzima katika ule mja, hajui kazi, hajui mjomba, hajui nani, na hasomi. Eti kwa kisingizio kuna baadhi ya walimu ambao ni Waislamu wamekwenda katika mgomo. Hii ni moja katika haram, ikhwani fillah, ni madhambi katika madhambi makubwa, kwa sababu wewe kama Muislamu haukusoma kwa sababu ya mada, umesoma kwa sababu ya Allah. Tumekuja kueleza hapo awali, na umesoma ili unufaishe umma, si kwa sababu ya mada, si kwa sababu ya ulimwengu. Na ikiwa umegoma, umekosa kusomesha kwa sababu ya hela, basi hayo ndiyo yatakuwa malipo yako kesho siku ya Kiyama. Haya ni masala ndugu zangu, tunatakana tuyaangalie kwa uzuri sana, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuhifadhi na aweze kutuweka katika hali iliyokuwa nzuri. Vipi tutaweza kutatua matatizo kama haya zamani tunapoingiliana na watu? Madamu pengine hauna budi, wewe lazima ukae na watu na lazima utapambana na maudhiko kadha wa kadha. Anatueleza Al-Imamu Al-Ghazali, moja katika hali ya kuweza kutatua matatizo tunapoamiliana na watu ni sabrun tawilun, lazima tuwe na subra tunapokaa na watu. Kila mmoja na tabia yake. Kwa hivyo usitake kila mmoja aamiliane na wewe kama wewe ulivyo, uwe na tabia yake mbali. Lazima uwe na sabrun tawilun, subra ya kudumu ya kuendelea. Kisha uwe na hilmun adhimun, uwe mpole tena, hilmun adhimun, mpole mkubwa kabisa. Na vile vile uwe na nadharun latifun, uwe mwangalivu pia. Si mambo tu yaende tu, uwe mudaqiq. Hili mimi naweza kulifanya, hili mimi siwezi kulifanya. Hapa mimi naweza kuenda, mimi siwezi kwenda mahala hapa. Haya ni katika masala anatueleza al-Imamu al-Ghazali katika namna ya kuweza kuamiliana na watu. Hadha al-amru al-awwal, jambo la kwanza ni sabrun tawilun wa hilmun adhimun, uwe ni mtu na subra, uwe na upole, na vile vile uwe na tadqiq, uwe na maangalizi ya uwekevu ili kuweza kuishi pamoja na watu wale tunaoishi. Jambo la pili, an yas'a ila an yakuna kainan bainan, ni wewe ujitahidi vile utakavyoweza unapoketi pamoja na watu, unapoamiliana nao bila kuwatenga, iwe wewe kama tulivyozungumza hapo awali, yani mwili wako uko mbele yao, lakini katika moyo wako unawasiliana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ndiyo maneno yanatufikisha katika khitam na mazungumzo ya siku yetu ya leo katika kipindi hichi. Anatuambia Al-Imamu Al-Ghazali maneno yake mazuri katika kitabu chake kuhusiana na masala yanayohusiana na masala kama haya. Sitotafsiri yote, kwa wale wanaofahamu Kiarabu wataelewa zaidi, nitatafsiri baadhi ya maneno. Anatuambia Al-Imamu Al-Ghazali, fa in kunta fi hadhihi al-a'immati raghiban fawattin ala tarkibika alwaqa'i'u, ikiwa wewe kweli unataka mwenendo ya maimamu na viongozi na wachamungu, basi wewe unatekana uwe na subra, uwe na tahammul ya hali ya juu. Binafsin waqurin inda kulli karihatin, uwe na utulivu katika kila jambo la kukirihisha na kukuudhi. Wa qalbin saburin, na moyo wenye subra. Wa huwa fi sadri mani'un, na ijapokuwa ni nzito sana katika kifua kuzuia. Lisanuka makhzunun, ulimi wako uhifadhi. Ihfadh lisanak, uhifadhi ulimi wako usizungumze mambo mabaya. Shurutu silati binafs, katika hali ya kuweza kuwasiliana na moyo wako, uhifadhi ulimi wako. Wa tarfuka muljamun wa sirruka maktubun lada rabbi dhai'un, iwe mafungamano ni yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa dhikruka maghmurun wa babuka mughlaqun wa thagruka bassamun wa batnuka jai'un. Ujitahidi pia ufunge mchana ili uweze kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa qalbuka majruhun wa suquka kasidun wa fadluka madfunun wa ta'nuka shai'un. Ay, watu wanapokuwa wanazungumza mabaya kukuhusu wewe, wanakushambulia na maneno mabaya, wewe usiwaangalie wala usiudhike. Wa fi kulli yawmin wa anta jari'un wa anta jari ghussatin Ghissatin min ad-dahri wal ikhwani wal qalbu ta'i'un, yani zile zama ambazo kwamba wewe unaketi nazo na watu wanakuzungumzisha, wanakushughulisha katika wale waliokuwa pambizoni mwako. Pia vile vile naharuka shughulu nasi min ghairi minnatin, mchana wako ushughulike uwatumikie watu bila kutafuta asante kutoka kwao wala watu kukupa shukurani. Walailuka shauqun ghaba anka at-talai'u, lakini usiku unapofika unakuwa na shauku ya kufika karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia al-Imamu al-Ghazali, fadunaka hadha al-laila khudhuhu dhari'atan, fanya usiku wako huwa leo ndio kama njia ya kutufikisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Liyaumin abusin azza fihi dharai'u, ambao itaweza kutufikisha hiyo njia siku ambayo kwamba itakuwa ni nzito sana, siku ya Kiyama. Haya ndio maneno na ushauri aliotueleza al-Imamu al-Ghazali katika masala yanahusiana na al-uzla na kujitenga na zamani tunapokuwa tumetangamana na wanadamu na viumbe wenzetu. Tumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala turuzuku sisi tunaozungumza na nyinyi mnaotusikiliza al-uzla raqiya, kujitenga kulokuwa kwa juu zaidi. Wahaqiqna bimaana al-i'tizal, na atuhakikishie maana ya kujitenga ani taalluq biman dunahu, kufungamana na asiyekuwa yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waja'alana wa iyyakum, atujalie mimi na nyinyi, min qaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, katika watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu awapenda na wao wampenda Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ja'alna min al-ibadi alladhina imtala'at qulubuhum bik, ewe Mola tujalie katika wale ambao kwamba mioyo yao imejaa mahaba yao. Allahumma ij'alna minhum, tujalie katika miongoni mwao, minal mahbubina, katika wale ambao kwamba ni vipenzi wao wako walikuwa na mahaba ya ukamilifu. Innaka sami'un mujibu da'awat. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.